Was one of the first people kufika hapo. Nilipata gari ikiwa pale pale mahali kwa ajali wakijaribu kuiload. Basi likipata ajali lazima waite basi lingine litoke sijui Nairobi wapi ndio likuje lichukue watu. I didn't see a single person on the site. Hawa watu walienda wapi? Huwezi niambie basi lingine lilitoka Nairobi likafika hapo mbele yangu na mimi nilikuwa na gari ndogo naenda mwendo wa kasi. I didn't find anybody. Those are the questions we want answered. I want to tell you, my people, I was the first person nikiwa na huyu mama Ann kuona mwili wa ndugu wangu kule mochari Naivasha kabla niite gari ya kubeba mwili ilete Nairobi. Mimi niliona gari nikasimama hata pale kwa ajali nikapiga mapicha. Niko nazo. Ndio nikaendelea na safari kwenda kwa polisi na kwenda kwa mochari. My people, you have seen that car on television, in the media. It is damaged. Wakati mwili wa ndugu yangu umetolewa mochari pale Naivasha, ukiangalia mwili uko intact, hakuna alama. Mahali ndugu yangu amepata jeraha, amevunjika mguu hapa na hapa. Ni kama ile ilivunjwa na watu wakimfanya torture. Hiyo, the injuries are not consistent with the accident that I saw. The injuries are not consistent. Kama hiyo forensic investigation hitafanyika, sisi tushafanya. Nyinyi mnasema tochi, khuze khuli bandu batirichi. Khukholi khale makhuba keru khumali. Khuze khumali. Hamutakuja kutuambia hapa tochi nini, tumemaliza. Tumemaliza. Khumali makhuba keru khuli bandu batirichi. Ukhabaya ni mundu mutirichi ta. Masayi kumwana weru katsia khuze ndio tawe. Niba likhuza liere mukhono kumwana womundu kulimu, ulakalola. Ulakalola. Sasa juzi mimi nimeangalia kuna private investigators wamekuwa wakichunguza hii maneno. Wamepiga picha zao vizuri zile za CCTV, wanafanya analysis. Ukiangalia hiyo gari ya inasemekana ya Jirongo ilipoingia kwa petrol station pale Naivasha, ilikuwa na passenger pale kwa kiti ya mbele, haikuwa na mtu mmoja. Imefanywa analysis, kuna mtu ameketi pale mbele. So wakati inatoka ikapata ajali, huyu mtu mwingine ako wapi? Mbona Jirongo alipatikana peke yake kwa gari? So there are so many gaps. There are so many glaring gaps in the demise of our brother. So many glaring gaps. And we will continue asking these questions. We will. Certainly, we will. We are demanding, not requesting, demanding for a thorough forensic investigations into the death of our brother. It's a demand. Tumehuzunika. I want to assure the family, we are with you. Jirongo was so close to so many people and he meant so many things to so many of us. Mama Ann Kanini, Mama Christine Nyokabi, Mama Ann Lanoi, pamoja na watoto wenu, we will stand with you. Personally, I will do anything for that family of my dear brother, because I know if I went before him, he would do the same for my family. We will ask these questions on your behalf. Even if some people are uncomfortable, we will ask them because we know you cannot ask, but we will ask on your behalf. Sababu gari ambalo Jirongo alikuwa anaendesha la Mercedes ni gari mimi nalijua vizuri sana, na liko na zile zinaitwa airbags, airbags 12, 12 airbags. How come gari ilipatikana kwa ajali kubwa kama hiyo and there was no single airbag that deployed? Hakuna hata airbag moja ilitoka. How come? These questions are mind-boggling to us. We must get answers. We are pained. We must get answers. Muda ni mfupi. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia zangu, na kwa niaba ya familia kubwa ya Mheshimiwa Nicodemus Khaniri, na kwa niaba ya watu wa Hamisi, wa Tiriki na Vihiga kwa jumla, tunasema pole. Wamekuja wengi sana, watu kutoka Vihiga, Hamisi wengi sana. Watu wa Hamisi wako wapi? Na Vihiga na wapi? Mko wapi? Aya, wamekuja wengi kabisa. They have traveled all the way. Kwa niaba yao hawatapata nafasi ya kuzungumza. I just want to say pole to the family. Fare thee well, my brother Jirongo. I know we had so many projects to accomplish together. I will endeavor to the best of my ability to accomplish the projects that we were doing together. You have left me this baby here called UDP. I will fight tooth and nail to ensure that this baby grows. Pamoja na wengine, wana UDP wako hapa wengi. Tutapigana. You had great plans for this party. Tutapigana tuhakikishe ya kwamba mtoto huyu ambaye umetuachia amekuwa. I was given the responsibility of ushering in our leaders who are here, but I want to call Mr. Philip Kisia at this juncture. We have agreed on how to run that program so that he can help me to guide that particular program. We are very many. Not all of us will be able to speak. Na mmesikia kanisa imesema hali ya anga, wangetaka kumzika mheshimiwa kwa muda ulio mzuri. So Philip Kisia, welcome, and may God bless you all.
Asante. Before Philip,